Our theme is Hear Him. Praise the name of the Lord. Our Hear Him Conference. Hear Him Conference. And our main scripture is in the book of Matthew chapter 17. Matthew chapter 17 verse 5. But I would like us to read from verse 1 to verse 6 so that I can be in context, in Jesus' name. And the Bible says, and after 6 days, Jesus took with him Peter and James and John his brother, and led them up a high mountain by themselves. And he was transfigured before them, and his face shone like the sun, and his clothes became white as light. And behold, there appeared to them Moses and Elijah talking with him. And Peter said to Jesus, "Lord, it is good that we are here. If you wish, I will make three tents here, one for you, and one for Moses, and one for Elijah." He was still speaking when behold, a bright cloud overshadowed them, and a voice from the cloud said, "This is my beloved Son, with whom I am well pleased. Listen to him." When the disciples heard this, they fell on their faces and were terrified. Bwana asifiwe sana. Probably kurudia tu kidogo na allow me to say that the scripture says that after 6 days, Jesus took Peter, James, and John to the mountain. Bwana asifiwe sana. Walipanda mlimani. Bwana asifiwe sana. Wakapanda mlimani. And when they went to the mountain, the Bible says that he was transfigured. To be transfigured is to change. Bwana asifiwe sana. He was changed. He was changed. And actually ukiendelea inasema ya kwamba uso wake ulikaa kama jua. Uso wake ulikaa kama jua na nguo zake zikakuwa kama what? As white, became white as light. Praise the name of Jesus Christ. Uso wake ukakuwa kama jua na nguo zake zikakuwa white as light. Sio right, sio white like snow, hii inasema as light. Praise the name of Jesus Christ. So alikuwa anameremeta. Alikuwa anameremeta. So he was transfigured. Transfigured. He was transfigured. That is to mean he was changed. Praise the name of Jesus Christ. Vile alikuwa pale mbeleni, alibadilishwa akakuwa kiumbe kingine. Akakuwa kiumbe kingine. Na wanafunzi wake wale alikuwa na wao mahali pale wakaona amebadilika. Wakaona amebadilika. Na vile alikuwa amebadilika, Biblia inasema ya kwamba verse 3, and behold, it appeared to them Musa na Elijah ambao walikuwa wamekufa zamani na wakapaa juu mbinguni, they appeared and they were talking with him. When he was transfigured, alipobadilishwa, Musa na Elijah nabii wa Mungu wakatokea, wakaanza kuongea na yeye. Yaani uwepo wa Mungu wakati ule ulikuwa mkuu mahali pale. Na Biblia inasema ya kwamba wakati Peter aliona vile kumeenda, akaelezea Yesu, si tu niwajengee, uniruhusu tu niweke tent, niwajengee three tents, one for you, the other one for Moses, the other one for Elijah. Praise the name of Jesus Christ. Na Biblia inasema ya kwamba as he was talking, a bright cloud overshadowed them. Yani cloud, wingu kubwa, wingu kubwa ikakuja, bright, a wingu ambayo ilikuwa very bright, ikakuja ikakuwa juu yao. Na Biblia inasema ya kwamba kutokea kwa hiyo cloud, a voice was heard. Praise the name of Jesus Christ. Kutoka kwa ile wingu a voice was heard. Na hii voice ilikuwa inasema ya kwamba "This is my son." Praise the name of Jesus Christ. "With whom I am well pleased. Listen to him. Hear him." Praise the name of Jesus Christ. Yani Peter angeulizwa angesema, "Yesu nisikilize." Praise the name of Jesus Christ. Yesu nisikilize. Mahali hapa sio pabaya. Hapa ni Ni pazuri. Na maana ni pazuri na hatufai kutoka mahali hapa. Ebu nikutengenezee hema. Nitengeneze hema tatu. Sijui angezitoa wapi kule mlimani. Hema tatu, moja ya Musa, ingine ya Elijah na ingine ya Yesu na Yesu. Kwa hivyo voice ikatokea. Na ile voice ilikuwa inasema, huyu ni mwanangu, msikilize. And we from the book of Matthew chapter 3 verse 17. Wakati Yesu alipokubali kubatizwa, a voice was heard from heaven saying, this is my beloved son with whom I am well pleased. Praise the name of Jesus Christ. This is my son with whom I am well pleased. Bwana asifiwe sana. And this is another time that now a voice is being heard from heaven speaking about Jesus, saying, this is my son, a beloved son, with whom I am well pleased. Yani, someone who is you are well pleased ni mtu amefanya vyema. Praise the name of Jesus Christ. Wazazi wale tuko mahali hapa, mtoto, kuna wakati mtoto katikati ya watoto wako ama katika maisha ya mtoto, kuna wakati anaweza fanya vyema, na umuelezee congrats, pongezi. Naye Yesu, hii voice ikatoka juu mbinguni, na ni mara kadhaa. This is another time inasema, this is my son, I am well pleased with him, listen to him, hear him. And that's why we are having this conference, Hear Him Conference, that we have to hear Jesus. Praise the name of Jesus Christ. We need the voice from heaven is saying, there are many voices in this world, but there is one voice that we need to hear and be attentive to it. This is the voice of Jesus. Praise the name of Jesus Christ. There are many voices, but hear this voice. Praise the name of the Lord. Because Peter alikuwa anasikia pia instinct zake zikimuelezea situjenge tent. Praise the name of the Lord. Lakini akaelezwa, don't listen, stop listening from that voice, listen to from Jesus, na Mungu ni mwema. Verse 6 inasema, when the disciples heard this, they fell on their faces and were terrified. Praise the name of Jesus Christ. Waliposikia ile voice, they were terrified. They were terrified. Wakaanguka chini, wakaanguka chini on their faces, and they were terrified. And in heaven, the Bible says in the book of Revelation that the 24 elders, the 24 elders, they worship the Lord. Praise the name of Jesus Christ. Huwa wanaweka their crowns chini, wanamworship God. They worship God, they adore God, they adore God. Na hapa nao hawa wanafunzi wa Yesu walianguka chini on their faces, they were terrified. They worshipped the Lord and they loved the Lord. Can you appreciate the Lord with a mighty hand clap? Praise the name of Jesus Christ. Ningependa kuongea on a message that I have entitled Changed to Change Others. Praise the name of Jesus Christ. I would like to speak briefly on a message that I have entitled Changed to Change Others. Praise the name of Jesus Christ. I transformed, being transformed to transform others. We are transfigured to transform others. Praise the name of Jesus Christ. Being the last day of this conference, which is taking us to another level, where we will have other seminars, other conferences, I would like to tell you, my brothers and my sisters, you are changed to change others. Praise the name of Jesus Christ. Tunamuona Yesu akienda pale mlimani na akabadilishwa. Bwana asifiwe sana. He was transfigured. And why did God say that this is my son whom I am well pleased with him? Because Yesu alibadilishwa, na alipobadilishwa hakubadilishwa kwa on his behalf, alibadilishwa aweze kutransform na kubadilisha maisha ya wengine. Bwana asifiwe sana. Nimesikiliza, is it a video? Just an audio? Yes. Nimesikiliza my bishop akisema ya kwamba we need to be transformed through the renewing of our mind, that we can be able to test the perfect will of God, which is good, which is pleasing, and which is perfect. Praise the name of Jesus Christ. Let me tell you, brethren, we are transformed to transform others.
Kama ni Peter angeulizwa, angesema wakae pale mlimani, ajenge tent, ajenge hema, akae in a comfort zone. Unajua wapendwa, wakati mwingine and especially wakati Mungu amebadilisha maisha yako, wakati umetembelewa na Mungu, ni rahisi kudesire kukaa in a comfort zone. Praise the name of Jesus Christ. Ni rahisi kutafuta Mungu wakati hakuna mkate kwa meza. Ni rahisi kutafuta Mungu wakati hauna kazi. Ni rahisi kutafuta Mungu wakati hauna rent. Praise the name of Jesus Christ. Lakini wakati pesa zitaanza kuingia, ukuwe you are able to manage your finances. Unaweka pesa ya rent kando, pesa ya maji kando, pesa ya stima kando, pesa ya kulipa karo kando, mambo yote ikuwe sawa. Unaweza sema nitaketi chini, nikule, nivae, nilale, maana mambo iko sawa. And that is the place that Peter was. Praise the name of Jesus Christ. Maana alifika pale mlimani, akaona sasa mambo iko sawa. Mambo iko sawa. We are at the presence of the mighty God. Akaeleza Yesu, ebu tunikutengeneze hema. Hata kwa kanisa ni rahisi kutengeneza hema. Bwana asifiwe sana. Kwa kanisa ni rahisi kutengeneza hema. Ni rahisi wakati mlikuwa mmefinyana Pastor Muigai mahali hapa, si unaona hapa pahali papa ni pazuri. Bwana asifiwe sana. Unajua nyinyi watu wale ni mara yao ya kwanza hamkujua hapa vile kulikuwa pakianza. Praise the name of Jesus Christ. Sisi tunaona Mungu. Praise the name of the Lord. Hii ni madhabahu ya kimataifa. Lakini sasa wakati kanisa imeinuka hivi na mtainuka, this is not the end. Maana mtaenda plot yenu, mtajenga magorofa, mtajenga cathedral. Praise the name of the Lord. Mtajenga cathedral. Ni rahisi kusema si tutengeneze tenti mahali hapa, tutengeneze kahema. Unaweza kuwa kwa kahema umekalia kwa kiti unasema na sisi ndio tulianza mahali hapa, hakuna kutoka. Praise the name of the Lord. Hakuna kutoka. Bwana asifiwe sana. Kuna watu wanasemaga hata kwa kanisa, hii kanisa ni sisi tulijenga. Mabati ya kwanza ni sisi tulileta. Praise the name of the Lord. Hata ile kiti ni mimi nilinunua. Praise the name of Jesus Christ. Ye Petro akafika mahali akasema si tutengeneze tent. Praise the name of the Lord. Hata kuna wakati wanafunzi wa Yesu walifika mahali wakaeleza Yesu, si tukubalishe mimi nikuwe on your right na mimi nikuwe on your left. Praise the name of the Lord. Ni nani Jude? James and John. Yani waliona vile mambo inaendelea mzuri mpaka wakaeleza Yesu, si utukubalishe tu. Praise the name of the Lord. Mimi nikuja nikae on your right and na mimi nikuwe na my brother kuwe on your left. Bwana asifiwe sana. Let me tell you my brothers and my sisters, ni rahisi kuongea kama Petro. Kuongea kama Petro. Praise the name of the Lord. Yani inaitagwa comfort zone. Comfort zone. Yani umebarikiwa, haufikiri wengine. But I would like to tell you my brothers and my sisters, why we are changed. We are changed so that we can change others. Jesus was transfigured to transform others, to transfigure others. Praise the name of Jesus Christ. Let me tell you, my brothers and my sisters, our lives need to be a changer. You need to have those qualities that you can be able to transform others. You can be able to change others in the name of Jesus. The grace that we needed to carry in these latter days, the Bible says in the book of Haggai that the latter glory of this church shall be greater than the former. Praise the name of Jesus Christ. For us to be able to carry the glory of God, for us to be able to carry the presence of the Lord, which can change others, we must allow ourselves to participate, to change others in Jesus' name. And that is why, if you read this book of Matthew, even before the end of chapter 17, you will see Jesus healing a boy who had a demon. He performed miracles. Praise the name of Jesus Christ. He preached messages. He preached messages that transformed others, because that was his greatest calling, to transform, to change others. He only preached for 3.5 years. And for those 3.5 years, he had great ground and foundation of the church that we are enjoying today. Praise the name of Jesus Christ. Let me tell you, my brothers and my sisters, you are transformed to transform others.
Changed to change others. Let me tell you, brethren, the business that God has for us, the business that God has, the business that God desires for us to participate in is to transform others. Wherever you go, be it in your family, be it in the society, be it in your college, be it in your schooling, be it in your business, transform others. Praise the name of Jesus Christ. The way you talk, the way you wear, the way you conduct your life, the way you associate with others, transform others. Praise the name of Jesus Christ. Nakumbuka some few weeks ago, kuna ndugu alikuja, kuna ndugu mmoja tunashiriki naye mahali pale kanisani. Alikuwa ananielezea about another family. This family, they are business people mahali fulani Rongai, mahali fulani Rongai. This couple, the wife was a Seventh Day for many, many years. And the husband, it's a young couple, the husband has been a Catholic. Ni watu wamekuwa kanisa la Catholic. Na sio kumaanisha hizo makanisa ni baya, hapana. But the guy was a Catholic, jamii yao yote ni watu wa Catholic. The wife ni watu wa Seventh Day. Even if the dad is a pastor, even now is a pastor. And huyu ndugu akakuja akanielezea this family wamekuwa wakikuja kanisani. So sometimes some years ago, kuna wakati nilikuwaga naenda kufanya some biashara kwa duka yao, wako na M-Pesa. So from the church to the shop sio far, so ningeenda pale kama kuna pesa inatumwa, naenda pale. And I don't remember even a single day preaching to this couple. Mimi nilikuwanga naenda hapo kwa duka, naenda kama ni pesa naweka, naweka, mimi narudi kanisani. Kama ni kitu nanunua ya kanisa, nanunua, narudi kanisani. Na sio mara mingi maana tuko watu wengi. But when I'm available, naenda. But huyu ndugu alikuwa ananielezea, "Do you know, pastor, this family walikuja kanisani juu yako." Nikamuuliza, how did they walichagua kuja kanisani kwa nini? Ati wanasema walikuangalia vile unajiconduct mpaka wakachagua kukua kanisani. And actually they are members. Bwana asifiwe sana. They are good members. On a Friday, if not Friday, Thursday, nilikuwa nimeenda kuombea kazi yao pande za Nairobi, pande ya Pipeline. Praise the name of the Lord. This is a seventh day. Watu wa hata baba ni pastor. Jamaa wamelelewa Catholic, lakini wanakuangalia kwa ubali. Praise the name of the Lord. Let me tell you, my brothers and my sisters, we need to transform others. Bwana asifiwe sana. We need to transform others. Yani mienendo yetu, vile unaongea, vile unatembea, vile unajiconduct kwa hiyo plot ambapo umekomboa karoom. Unaona hiyo plot yenu, maana msimuko watu wengi. Kwa hiyo plot, vile unajiconduct inafaa kuportray that you are a godly man. You are a godly woman. Praise the name of Jesus Christ. We are accommodating our mother, we are accommodating our mother who has not been feeling well, who has not been feeling well. And when she got sick, tulipoelezewa, tulielezewa analetwa na Nairobi. So tulipoelezwa ya kwamba analetwa na Nairobi from our upcountry home Murang'a, nilieleza my wife, si tuende tukutane na wengine, tukutane na mathe, tukutane na mathe. Tulipoenda kukutana na yeye, mathe alisema, alieleza my wife. My wife wamezaliwa 9 in their family. She is the sixth born. Alieleza my wife na the last born, aliwaeleza we yeye my wife and the brother, the last born, aliwaelezea nyinyi wawili in my family, nyinyi ndiye munaweza nisaidia. Mkitaka kunisaidia, munaweza mnisaidia. Watu wawili in the whole family, munaweza nisaidia. Alafu tulipo negotiate na the family members, walisema simuende na yeye. Bwana asifiwe sana. Na sana sana walikuwa wananipigia simu, walikuwa wanasema ya kwamba tunataka akuwe kwenu ili maana huko ndio mafuta iko mingi, sio pesa. Bwana asifiwe. Jamaa, hiyo family iko na pesa. Bwana asifiwe sana. Kuna watu huko wako na pesa. Kuna watu wako na pesa. Na ukisikia pesa, kuna pesa. Praise the name of the Lord. Lakini pesa ilifika mahali haingesaidia. Bwana asifiwe sana. Lakini wakasema mafuta iko kwenu. Mafuta huko ndio iko mingi. Bwana asifiwe sana. And I thank God the mother is well. Actually tulienda nyumbani, was it on Monday ama Tuesday? Monday, tulienda nyumbani on Monday, nikawaacha my wife na my mother in law, nikawaacha, tulimpeleka aone my father in law. Sasa my wife alikuwa ananieleza the following day, Tuesday. Tulienda Tuesday.
Tulienda Monday ya Tuesday, nilipo ati Madhi alikuwa anasema kesho, alikuwa anaeleza wale wengine kesho tunaenda Rongai. Amefika kwake, alafu amefika kwake jana, sasa kesho yake anasema kesho tunarudi Rongai. Praise the name of the Lord. Yani, let me tell you, my brethren, we need to create an environment. Praise the name of, you might not preach like Bonnke. You might not preach like a Benny Hinn. You might not preach like a T.D. Jakes. But we need to create an environment. Praise the name of the Lord. We need to create an environment ya kwamba inapendeza. Praise the name of Jesus Christ. Yani we create an environment ya kwamba watu wanapenda Mungu. Yani watu wakuje kwa Mungu. We create an environment that will change the lives of people. Amen. Yani we need to carry that grace. Ya kwamba imagine Yesu, ukiangalia Yesu, Jesus used to meet demon possessed persons anawadeliver. Akikutana na watu hawaongei, anawadeliver wanaongea. Akisema akikutana na crippled people anawaponya. Praise the name of the Lord. Akikutana na watu hawana taxes, anaperform miracles, wanapata taxes. Akipata na watu wako discouraged, ana heal their lives. Let me tell you, my brothers and my sisters, we need to reach to a point that we are having that grace that you can be able to transform one, we can be able to transform two, we can be able to transform many, and especially from our environment. Kwa toka kwa hiyo familia yenu, uko mzee, kuna dadi, kuna mami, kuna watoto, kuna siblings, from your colleagues, from your environment. We need to carry that grace to change. You be changed to change others. You be changed to change others. Praise the name of Jesus Christ. And that is why ye Mungu akasema ya kwamba this is my beloved son with whom I am pleased. Listen to him. Yesu alikuwa wa kusikiliza Yesu, kama kusikiliza Mungu. Kama angekuwa anasikiliza sauti ya Peter, kama angekuwa anasikiliza sauti ya Peter, hangetoka mahali pale, angesema let me tarry in the presence. Praise the name of Jesus Christ. Let me tarry in the presence. And let me tell you, my brothers and my sisters, there are many voices. There are many voices outside there. There are many voices outside there that if you are not careful, they might distract your life. About a month ago or 2 months ago, there is a woman of God that we respected for many, many years, and especially from our upcountry home. This is a woman who loved God. And actually, she was divorced by the husband because of her love for God. For her love for God. Yani alikuwa wale wamama alijazwa na roho, dini yao haikuwa inakubali mambo ya roho, mpaka the mother-in-law aka insist but the husband, the son, amuache maana amejazwa na roho na ameingia kanisa ya roho. Huyu mama, she served God. Alikuja Nairobi na akaanza kanisa na makanisa mingi, she was a bishop. She was a bishop. Lakini huyu mama kukakuwa na two voices. Yani ilikuwa na kwanza alikuwa anatembea na kipawa cha the word of knowledge, the word of knowledge. She was very good in the word of knowledge. Na ameinua watu wengi sana na huduma yake ilikuwa imeguza watu wengi sana. Lakini voices, very many voices. Yule mama the bishop now, kwa familia yao ni wale wamezaliwa black beauty. Yani unasikiaga watu weusi. Unasikiaga watu weusi hapa hata hakuna. Bwana asifiwe sana. Yani wamezaliwa they are black. Ye black, black kabisa ni weusi. Lakini sijui ni voices gani ilimuelezea you are not beautiful the way you are. You are not beautiful. And the woman, she was moving with the grace of God. Word of knowledge. Alikuwa anakuona hivi, anakuinterpretia maisha yako hivi. Praise the name of Jesus Christ. But down the line, akasikia another voice. Akaelezewa, you can be brown. Inaitwa brown. Unaweza kuwa brown. Sijui alimeza nini. Yeah. Sijui ni kumeza ama ni kukula. Let me tell you, brethren. Hapa hata hakuna mtu mweupe kama yeye. Yes.
She changed. Hata wacha hiyo wacha tu. Wacha hiyo ni natural. Wacha tu. Unajua hii ni natural. This is natural. That is natural. Hiyo yake ilikuwa ina shine. Alikuwa ana shine hivi. Alikuwa na alikuwa ya white white, alikuwa na shine hivyo. Bwana asifiwe sana. Vidole hata alikuwanga kila wakati anazishika vile ziko beautiful. Unaona? Yani vile ziko sawa. Voices, kuna many, many voices in this world. Do you know to cut the long story short, we buried her 2 months ago. Quite unfortunate. Quite unfortunate. Because she did, yeah, you know, when you unakunywa hizi mandawa, they not only change your skin, but they also change your inner organs. Your inner organs. Vile unaona mtu hapa akiwa mweupe, hata huko ndani inabadilisha. Immunity inakuwa chini. Ukiafektiwa na kitu kidogo ni hivyo. We also, there was a time that several, several years ago, tulienda kuombea another woman pande tu za Nairobi. Huyu mama alikuwa ameolewa na wale zamani walikuwa wanaitwa Provisional Commissioners of Police. Provisional Commissioner of Police. Sasa yule mama bwana yake, maana unajua watu wakizeeka wananonanga. Sasa yeye alipenda kukeep fit. Alipenda kukeep fit. Maana yeye ameolewa na mkubwa wa polisi na anataka kumkuwa anamuenitize hivyo ili asione mwingine. Sasa si alienda, alipelekwa Uganda. Uganda alipewa dawa za kumfanya akuwe slim na akuwe brown. Yeye kwanza yake ilikuwa slim. Alafu zile dawa zikakuwa zilikuwa na mercury. Mercury. Zile mercury ilireact na mwili wake. Badala ya kuwa mwembamba alinona. Alinona. Unaona ile sofa set ya watu tatu? Ile sofa set ya watu tatu hangekaliwa akiwa peke yake. Alitengenezewa hizo sofa set mbili. Unaona hii kikalio ya sofa set ya watu tatu ilikuwa alitengenezewa ya watu wa sofa set mbili zikashikanishwa. Zikashikanishwa, alikuwa anakalia hiyo kiti peke yake. Hiyo kiti alikuwa anakalia peke yake. Kumuinua haugemuinua, hangeinuliwa na watu wawili, unashikwa pande hii na pande hii na mwingine nyuma. Yani she was real. Yeah, there are many voices. There are many voices. There are many voices. Praise the name of the Lord. There are many, many voices ambazo zitakuelezea the way you were born, the family that you were born, the career that you took, the church that you fellowship, the God that you worship. You know, many, many voices, many, many voices, many, many. There are many, many voices outside there. And that's why God said, this is my son. I am well pleased with him. Listen from him. Praise the name of Jesus Christ. Listen from him. And that's why we need to be changed. We be changed that we can be able to hear the voice of God. That we can be able to hear the voice of God. Even before you take any action in your life, have you heard God? What does God tell you? What does the Bible say? Praise the name of the Lord. Neno la Mungu linasema namna gani? Because the Bible says that I am after my word to perform it. God is always after his word to perform it. Praise the name of Jesus Christ. God is always after his word to perform it. And that's why the Bible says, if he says it is yes, it is yes. He makes a way where there is no way. He makes right where there is darkness. Praise the name of Jesus Christ. You know, hear from him. Let us hear from Jesus. Let us hear from Jesus. Praise the name of Jesus Christ. And that is why the Bible says, the book of Deuteronomy chapter 28, that if you obey and follow my commands, you will be the first and not the last. You will lend to many nations and you shall borrow not. The work of your hands will be blessed. The seed of your womb will be blessed. Praise the name of Jesus Christ. Can we hear from God? Bwana asifiwe sana. Can we hear from God? Bwana asifiwe sana. Can we hear from God? Can you be able to follow the voice of God? Even when there are many voices that are saying otherwise.
That are saying otherwise, can you hear from God? Can you follow the voice of God in Jesus' name? Can you start with the scriptures? Can you start with the word of God? This is one thing that God was well pleased with Jesus, is because he was obedient to him. And the Bible says obedience is better than sacrifice. Obedience is better than sacrifice. Can we obey Christ? Can you obey Holy Spirit? Do you know that God speaks? Do you know that we need to hear God? Do you know that we need to follow his commands in Jesus' name? And let me tell you, my brothers and my sisters, we need to be attentive from God. Let us be attentive in the name of Jesus. Because it does not matter the level that you have reached, there are many voices. Praise the name of the Lord. And in your level, there are voices. Teenagers, kuna voices wanasikianga. Bwana asifiwe sana. Our young people, kuna voices which can try to divert your calling from God. Even as men of God, there are many voices. But can we hear God? Praise the name of Jesus Christ. Can we hear God? And that's why I'm saying that we are changed to transform others. You are changed to change others. We are changed to change others. Because the world there, they are in a need, in great need to be transformed, to be transformed. Many people are discouraged. Many people are hurted outside there. Many people are going through divorce. Many people are going through sufferings. Many people are hurted, and they are waiting for you and I to transform their lives. And that's why Jesus said that the Spirit of the living God is upon my life to heal the brokenhearted, to set the captives free. Praise the name of Jesus Christ. Let me tell you, brethren, because he had, that is why he said, the Spirit of the living God is upon my life to preach the good news, to preach the year of Lord's favor in the name of Jesus. Can you hear the voice of God? You are a church when you have that desire, when you know that you are called to go and transform others. Let me tell you, my brothers and my sisters, what the Lord has done to you, it is enough for you to make you arise, to make you arise and go out and reach for others to transform them so that the will of God can be performed in their lives. Sifungue kinywa chako tueleze Bwana atupe neema. Tell the Lord to give you grace. Tell the Lord to give you grace to transform others in the name of Jesus Christ. Let me tell you, my brothers and my sisters, some of the miracles that the Lord has done to you, some of the miracles that God has done to you, He has done to you these miracles to show you that He is together with you. And if He has changed you, you are a vessel to transform others in the name of Jesus Christ. Some of us were healed. Let me tell you, my brother and my sister, you can be a vessel to be used by God to heal others in the name of Jesus Christ. Some of us are blessed materially. Some of us are blessed economically. Others are blessed academically. You are blessed so that you can know that you can be a vessel to transform others, to change others in the name of Jesus Christ. Baba, tunakubariki. Baba, tunakutukuza. Baba, tunakuheshimu. We worship you. We worship you. We worship you. Father, I pray for the grace. Father, I pray for the grace. The grace to change others. The grace to transform others. I pray for the grace. I pray for the grace. I pray for the grace. Father, I pray for the grace. I pray for the grace, Almighty God. The grace to transform others. The grace to change others in the name of Jesus. Father, I worship you. Father, I appreciate you. Blessed Lord, blessed be your name. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.